Katika kile ambacho kinaeleza kwamba siku ambayo ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mama Diamond Platnumz pamoja na Tanasha ambaye ni mpenzi wake Diamond, ambapo ilitokea fujo kutoka kwa Shilole. Aliweza kulalamika kwamba mume wake kachaniwa suti. Ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza akisema kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba ameanza na kusema 707 was super amazing, nilikuwa na wakati mzuri sana, asanteni sana kakaangu, asante sana kakaangu Diamond Platnumz kwa kunipa heshima kaka, wengine wengi waliojumuika pamoja na familia yako. Tukirudi kwenye suala la vile vichwa, maana napokea simu nyingi za kutaka kujua kilichotokea. Jamani, ni kuhusiana na hiyo suala ambalo alifanya fujo kwamba alifanya fujo na mume wake kuchaniwa koti. Akasema hivi, naomba niwajibu tu kwa ufupi. Kwanza niombe radhi sana kwa Watanzania na kila ambaye suala hili limemletea usumbufu, maana vichwa ni vya kia. Anasema vichwa jinsi alivyoandikwa na hisi kajichanganya sana. Anasema vichwa vya kila Schwarzenegger. Okay, akimaanisha kwamba vichwa vya kina Schwarzenegger vile. By the way, tuliathirika kwa sababu ya namna tulivyopokelewa ise, tukawa kama vibaka, tulivamiwa shughuli arafu na kuanza kutaka kumdhalilisha mme wangu mpaka kumchania koti. For what? Aliweza kuhoji. Hakuishia hapo, akasema yani nikajikuta tu ule udada Mwajuma ukaibuka, nikalazimisha nikalianzisha vagi, tunashukuru Mungu yaliisha salama, tuliyajenga tukaomba na radhi, lakini hii kitu si nzuri jamani. Hakuna wasanii wanaotokea shughuli ya msanii mwenzao bila kualikwa. Sisi ni familia. Unapoenda kwenye jambo la mwenzio ni kushow love na support. Hakuna anayekuja kwenye event zangu ukasikia anapata hiyo kero mlangoni, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama unaenda uandae kitu chako alafu uone watu wako wamekuja kukusupport. Haya, natumaini mmeshapata maelezo. Nipumzisheni na maswali msije mkala vichwa na nyie. Basi hivyo ndivyo alivyoweza kuandika, lakini baadaye akaweza kumalizia kwa kusema kwamba jamani, siongei tu kwa kulopoka, suti iliyochanwa ndiyo hiyo hapo, ndiyo kwanza mpya imevaliwa kwa mara ya kwanza, mkono wa kaka yangu aliweza kumshonea hapa, akamtaja na kumtagi, lakini hata ukumbini haikufika, ikachanika kama hivyo. Basi mtazamaji, hivyo ndivyo aliweza kufunguka Shishi aka Shilole. Basi kama una lolote kuhusiana na jinsi alivyofanyiwa vurugu au alivyochaniwa suti kama ulivyoweza kuitazama, unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na hili swala zima ambalo ameweza kufunguka Shilole. Ulikuwa na mimi Msadadi na tukutane tena kipindi kijacho. Ni kuage kwa kusema usisahau kusubscribe, usisahau pia kupitia baadhi ya video ambazo ziko huko nyuma zimewekwa, utajifunza mengi kwa hakika. Ulikuwa na mimi Msadati, bye bye.